Kumshukuru Mungu kwa ajili ya sehemu yangu ya kazi ambayo nauza na asubuhi, maana nilikuwa nauzaga mchana tu. Ile sehemu wakati naenda kuomba pale, niliambiwa hii sehemu hautaiweza. Nikamwambia hii sehemu nimeiomba mimi, naomba utanipa au utanipa? Akasema hii sehemu kama unaitaka chukua, lakini mimi nakupa wiki 2, hautaiweza hii sehemu. Maana wenzio wanakujaga hapa wanashindwa, wanakutana wiki moja, amejitahidi sana wiki 2. Kwa hiyo nakupa wiki zako mbili, ukitoboa nitakuona kweli umeokoka. Nikamwambia wewe sehemu umenipa, asema yeye chukua, nikamwambia sawa. Nikakaa nikadiscuss, nikasema ngoja nikachukua mchanga niende kanisani kwenye maombi kabla sijaanza. Kweli nikafanya hivyo, nikaja nao hapa nikamweleza baba, baba akaniombea, akasema nenda kafanye kazi mwanangu. Akasema amina baba. Kweli nikaenda nikaanza kufanya kazi. Ile wiki ya kwanza ambapo naanza kufanya kazi, watu wateja tu wanakuja wanakula, lakini wakija wanakuja na maneno yao. Anasema hii sehemu utaiweza kweli? Nikasema ina nini? Wewe tunashindwa hapa. Wewe umekuja tena hapa hapa na wewe pia. Wewe kwani waone sio kila wanaokuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, na wewe umekuja hapa kwani uko waone? Na mimi nawaona, maana sio mbali ninapouzia mchana. Anasema hutapaweza hapa, nikamwambia mimi nitapaweza. Haya, mwingine akaondoka. Akaja mwingine. Akasema hii sehemu hautaiweza hapa. Labda uende kwa mganga, amlete mganga hapa aje amuondoe huyu shetani, huyu jini aliyekuwepo hapa, maana kuna jini la kupela. Nikamwambia ile jina la kupela litashindwa kwa jina la Yesu. Ah, Yesu ni Yesu alikuja hapa akajifanya ameokoka hapa, ameshindwa pia. Na mimi nikamwambia nitashinda, mimi sitamtegemea binadamu, nitamtegemea Mungu. Na mtegemea mwanadamu amelaaniwa, simlete mganga wala nini, Yesu mwenyewe anatosha. Haya, utajua mwenyewe na Yesu wako. Akaniacha akaondoka. Hivyo hivyo majaribu akawa yanaenda hivyo hivyo. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwamba nimeshamaliza wiki sehemu ile pale na bado nipo mahali pale. Na pia kuna mtu juzi akajitokeza akaniambia kuna kilo na kilo za unga ngano kilo 20 nitakupa ufanyie kazi, na sukari kilo 2 utanipa tu kidogo kidogo. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya sehemu ile pale. Namaliza mwezi naendelea, bado sijakata tamaa, bado nitaendelea. Amen. Amina. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nimetoka nyumbani mwenyewe sina senti. Nikasema hapa nikipata gari la Masiwani moja kwa moja itanikizi. Lakini nafika pale stendi nakuta gari la Masiwani halina abiria hata mmoja. Nikasema hili gari litanichelewesha. Nikiangalia sasa hivi ni saa 2. Nikapanda magari ya Magomeni. Nikashuka boda, nafika boda pale kashuka. Wanangu wamezoea wakati tukifika boda tunachukua boda boda. Lakini sijaambia chochote, nafika boda mwenyewe huyo naongoza. Mama tuchukue boda boda, nikamwambia twendeni bwana. Hapo tunaenda, hapo tunaenda. Hadi tukafika huko mbele, mama huyu mdogo. Mama tuchukue boda boda, tutachukulia pale mbele. Niko wewe wanangu twendeni. Tunaenda. Sijaambia chochote kama umechukua boda boda wale. Hapo ananiona mimi naendelea tunakazana. Tunafika mbele huko, mama, mbona tunaacha boda boda tunaenda? Tukamwambia twendeni tutafika. Tunachelewa ibada, nikamwambia tutachelewa, twendeni bwana. Sijaambia kama sina hela boda boda, twendeni, mimi sina hela. Yule mdogo akachukia. Akasi tunaenda mbele anarudi nyuma. Kila nikikazana namuona mwenzangu anarudi nyuma, nikigeuka namuona yuko nyuma. Nikasema mkimsubiri atanichelewesha. Nikasema mimi naenda zangu bwana, bora kanisani anapajua mimi atanichelewesha. Mimi nikakazana kweli, nakimbia nakazana, nasema hapa hii saa 2 na dakika 34 saa hizi. Yaani hapa saa hii nikikimbia nitawahi ibada. Sasa hapa huyu huku nyuma atanichelewesha huyu. Nafikiria tu mwenye wa kiume anakazana na mimi tuko naye pamoja. Huyu wa kike yuko nyuma kabisa. Kasema sasa huyu nikimsubiri sasa atanichelewesha. Mimi nakazana jamani. Hata sijafika mbali, pikipiki hiyo nyuma imesimama. Mnaenda kanisani? Nasema eh. Mnaenda pale kwa Pastor Joshua? Eh. Basi njooni pandeni twendeni. Nikasema asante Mungu. Nikamwambia lakini kuna yule kule nyuma. Kuna yule kule nyuma amechukia kwa sababu ndio amezoea tukifika pale tunapanda bodaboda, lakini leo yuko kwa miguu anatembea, kwa hiyo akachukia. Kwa hiyo amechukia kwa hataki kwenda kanisani hapo, akasema hajachukia kwa sababu hataki kwenda kanisani kwa sababu bodaboda sina. Basi akamsubiri pale, tukapanda na yule pikipiki mpaka tukafika hapa. Namshukuru Mungu tumewahi ibada.